Hello my True K fraternity, our True K family. Thank you so much for tuning in once again. This is Director J, na kama kawaida huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. I must be happy because manze, if there's a family ambayo naweza nikasema I have a family ni nyinyi. But before niongee sana, let me welcome my wife aongee kitu mbili tatu, awaambie 1 2 3, alafu tuendelee. Karibu.
Yes, hi guys. Hope you're doing fine. As for us, tunaendelea kurecover day by day. And most probably we hope and we believe that everything is going to be okay, right? Yeah, tume struggle sana tukiwa na nyinyi pia nyinyi mme struggle on our behalf emotionally, na mi naweza sema sisi wote tumesuffer. On your side pia mmesuffer and pia sisi tumesuffer in one way or the other. But I know and believe that God is going to kututoa kwa hii shida victorious, na I know you're going to be a living testimony. Tutakuwa hivyo tunasema one day we were here and finally God alitu rescue and now we are somewhere, okay? Yes, so should I break the news or?
Yeah, you can break the news, but before you break the news, guess what, guys? We have a very big announcement. And this announcement, it is nothing else. Ara nashindwa kusema manze. Yani nilikuwa naona ni kama ni impossible manze. Nilikuwa naona kama ni kitu ingine ngumu kupata, but kuna wewe ambayo uko hapo umeweza kujitolea ukasema I have to support Director J in one way or the other, and I want to assure you one thing. Manze, nimeomba maombi nikasema this time round, no matter the challenges, I'm not going to do anything else ya kusema ati sijui nini ama nini. I'm going to believe in my God and I'm going to believe that God is going to come through. Hii mashida yote inaenda kuisha. I have that something in me.
Amen.
Unaona? So guys, tulijaribu tukapelekea gari, wakasema hawezi chukua bila nini insurance, si insurance nini logbook.
Logbook.
Tukajaribu manze. Hata ukiangalia hapa nyuma kuna TV. Tulikuwa tumetoka kupeleka hii TV, ni ile ilikuwa ya watoto, ni ile ndogo kidogo. Ilikuwa hii TV actually nilibuy the first TV na pesa yangu ya YouTube. Nikisema tu kweli, hiyo ndo nilibuy ya kwanza. So nilikuwa nimezunguka nayo cause nilikuwa nimebakisha around, huwezi ambia mi sometimes kuna mtu anaweza nipigia swali aniuliza imebaki ngapi, nashindwa nimwambie nini, namwambia tu at least hata 10K ili asishtuke, asione, asikufe moyo.
Ama asikufe moyo.
So kuna kadhaa zilikuwa zimebaki, but we thank God hata kabla hatujafika kwenye tumefika, a friend of mine ame come through. So saa hizi I can say namna gani tuseme
Thank you.
thank you so much, the money is already okay. Tumefikisha na sasa saa hivi venye tunaongea hivi tunaenda kuchukua Pastor Nancy, tuchomoke. So naenda hapo kwanza ni drop Bella, apange pange vitu zake.
Pack.
Yes. But yes.
So, okay, lazima ni pack. Pastor Nancy lazima ni pack juu ya huko we don't know how long we're going to stay.
Utaongea na sauti juu ya nini?
Pastor Nancy alikuwa amesema ni vizuri tusiende tu kimalamala. We don't know how long we're going to stay. And nieke blanketi, trousers na sweater mostly. Yeah, so atani drop niende ni pack, then tunaendea Pastor Nancy.
Yeah.
Yeah, ende Pastor Nancy wakuja tu kama ametuchukua tukienda.
Yeah. And guys, I don't know what to say, man. I think we should pray.
Thank you so much.
I think we should pray, man. We should pray. Our Lord Father, we come before you this morning. You say thank you so much for your support, for your guidance, for your protection, for your everything that you've done for this family. We really appreciate, Father. You don't take it for granted. We see you've done us a lot of good things that we cannot even count. Baba, sijui niseme nini. Mazuri yenye umetufanyia hata kipofu angeyaona tu Baba. Na kuomba Baba, nikimaanisha kwamba hivi tunaenda kuanza mishoni ambayo ni kali.
na ni kwenda kumsaidia ama kumwokoa mtoto wetu. Baba, kasimame na sisi, katuongoze Bwana, kawe ngao kwa vita zetu ambazo tunaenda kukabiliana nazo. Baba, mbariki sana Pastor Nancy kwa kusimama na sisi, maana sisi ni wadogo kwa Injili, sisi ni wadogo hata kimwili, lakini hata kimiaka, lakini Bwana hakutuondokea, hakukanyaga kando, alisimama na sisi kidete. Tunashukuru na tukimwamini Mwenyezi Mungu Maulana, maana wewe ndio kila kitu. Hivi tunavyoenda kwanza hii safari Bwana, tuna kwanza nasema asante sana kwa fans ambao wali come through na wale pia wako come through, si pocket peke yake, si financially peke yake, hata kwa maombi. I have more than 3 ama 4 ama 10 moms ambao wameniombea, wamenipigia simu. Mungu akubariki mahali popote ulipo. A friend wangu anaitwa Miriam, mbariki Mungu mahali popote alipo. Unajua vizuri, she always come through for me. Father, bless her, Father, because she's going through a lot and she has always been supportive to me. Father, anyone who has ever come through to our lives, na hata kama haja come through, hata kama ako wapi, Mungu mfungulie milango zake, muonyeshe kila ambacho anang'ang'ana kukuomba Bwana, nawe pia ukambariki Bwana, maana tunashikana mkono. Hivi niko na kitu kwa akili yangu ambayo nimesema hivi, mtoto wangu tu akipona, nami nitakufanyia wewe Mwenyezi Mungu, ili hata wewe uone nimeshukuru. Kusema kweli, mwezi mzima kukaa bila kuona mtoto wako sio jambo la kuenjoy ama jambo lenye la kuchukulia hivi hivi. Bwana, imechukua mkondo wako, umemuongoza, umemlinda, amekaa na maadui, amekaa na watu ambao ni wanyama, amekaa msituni Bwana, ila umemrudisha akiwa hai. Hivi hata kama bado ni mgonjwa, tuna imani kabisa kwamba atarejea na atarejea kwamba kuwa vile atarudi kucheza vizuri, atarudi kuwa kama venye alivyokuwa Bwana. Sitaki niombe sana, ila naomba upako ambao uliniambia Bwana. Nilikuwa nimelala, niliona malaika akaniambia nimechaguliwa. Sijajua nimechaguliwa kufanya nini, lakini Bwana, kwa hiyo kama kweli ni malaika ni wako Bwana, naomba akatuongoze, naomba akamlindie mtoto wangu ama mtoto wetu, ili akirudi pale na akirudi tukitoka kule, arudi kucheza kama watoto wengine. Ni kwa hayo tu tunaomba tukiamini Baba. Asante.
Amen. Amen.
Amen. Wow. Wow. Eh?
We?
Yeah. Guys, I just feel I appreciate a lot, man. You know, there's so many people wako na hata more than a million subscribers, and our subscribers no jokes. You know, sometimes they say it does not matter. Number does not matter. What matters ni what that numbers can do to you ama for you.
Yeah.
You understand?
Sure.
So I appreciate a lot. I appreciate a lot. I appreciate Senior Dave. You're my brother. You came through. By the way, Senior Dave alijitolea, alinitumia 10,000 na Anita 5,000, Brighton alinitumia 10,000. Nani mwingine alituma? Almost Pastor Show alinitumia 10,000 despite the fact bado pia anaumia. Yani, I appreciate the family. Comrade Flavor, thank you so much. Yani, everybody who came through, man, mi nawashukuru sana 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 sana.
Mungu awabariki.
God bless you. God bless you. God bless you. Recipe pia tunashukuru, yani anyone who came through. Mi siwezi wataja wote. Juu nikiwataja nyinyi peke yenu hata mafans watasema niwataje. Na mi kuna watu ambao wananisupport na moyo mmoja na naweza washukuru sana sana sana. Nawashukuru sana. Hata you guys mnakumbuka wakati ule mwingine ule madamu alitusupport. Yaani tunashukuru kila mtu ambaye amesupport. Acha nisimtaje kwa sababu watu wengi wapendi kutajwa hapa online, but nashukuru sana sana sana. Yaani wewe ambaye ulinisupport wewe, Mungu tu akufungulie milango. Una kitu ya kusema na sija nikaongea nimalize wakati.
Umeongea yote, yangu tu ni kurudia.
Yeah.
Thank you so much for standing with my family. Despite sometimes we think that we are a nuisance to you, we are disturbing you people, but nini, you don't take it that way.
Actually.
Mnasema tu hii ni shida imetokea, si kitu tumepanga, imetokea tu. Unajua kuna mtu anajipangia shida. Kuna mtu hujipangia shida, unapata tu imekuja na ikikuja, you guys mnakuanga tu hapo na sisi.
Yeah.
So thank you so much. Mungu awabariki nyinyi wote mmetoa. Wengine hata walikuwa wananipiga wananiambia Bella tu ni hiyo tu, nimefuliza hata ndo itoshe. Thank you so much. May you never lack. Na hiyo fuliza ulifuliza ndo unieke, usiwahi fuliza tena, iko ya mwisho umefuliza. In the name of Jesus.
Amen. In Jesus' name.
Yes.
Yes. In the mighty name of Jesus Christ, we believe, trust, and honor you, manzi.
Yeah, so kitu imebaki tu ni kuweka tu safari kwa maombi, tuende salama na turudi salama.
Yeah. Tungewaambia kwenye tunaelekea, sijui kama tutakuwa live tukienda because we have to get some advice kutoka kwa pastor. So hatujui kama tutakuwa live tukienda, but whichever way tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Okay? Good night. Na good day.
Good night. Hapo naambia watu wa US.
Yeah, si kuna watu ambao wako na usiku. Hata si US pekee, kuna Australia, kuna Canada.
Oh. Oh, nilikuwa unajua sasa I forgot that huku kukiwa mchana naonanga tu ni good morning, good afternoon.
They almost share time.
Naona kama wengine, by the way, we have big fans from big countries, right?
Yes, man.
Yeah, so we are worldwide, hata si ni internet, worldwide. Yeah. Even though unapata worldwide ni small percent, but tulisema hiyo kidogo and they do something.
Na tunashukuru.
Yeah.
Asante sana.
Yeah, so you guys have a nice time.
Okay, thank you so much.